Leo naenda kuelekeza namna nzuri ya kushika gani ama wengine wanasemaga soldering iron, namna nzuri. Na hii inaelekeza ni kwa sababu fundi yoyote ambaye unafanya hizi kazi za kutengeneza vitu ni kwamba ni lazima uwe chap ama uwe faster, uwe haraka kutengeneza kitu cha mtu ili uweze kumpa mapema. Na kitu kikubwa ambacho kinasaidia sana ili uwe haraka kutengeneza kitu ni kushika gani. Na watu wengi hawajui namna nzuri ya kushika gani. Mara nyingine unashika gani unakuta unaharibu njia za kitu chako ambacho unatengeneza, kama ni redio unaharibu njia kwa sababu namna ya kushika gani hujafahamu bado. Kwa hiyo leo nataka nielekeze namna gani. Okay, naanza hivi kwamba hii ndo gani yetu tayari na nimesha kwenye moto kama unafahamu hapo, ipo kwenye moto tayari. Kwa hiyo namna nzuri ya kushika gani, unashika hivi kama peni, unaposhika peni, wengine wanashika hivi hivi. Hivi ndio namna nzuri ya kushika gani. Hivi itakufanya mkono wako uwe chap kwenda, unaweza kupeleka hivi ukasogeza hivi, unakupa haraka kuweza kwenda na kuweza kuchoma kitu. Kwa hiyo ukishashika hivi, lakini pia ukishika hivi ni kwamba unaweza ukafanya mkono wako uweze kumove kwenye position zote unazotaka wewe. Kwa mfano labda unataka kwa mfano sasa unataka uchome kitu, umeshika. Kwa mfano hapa naonyesha mfano nichome hapa. Umeshika soda yako, soda waya yako hii hapa, unataka sasa uchome. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusogeza mkono, unachoma, unatoa, unachoma, unachoma hivi, unatoa, unachoma, unatoa. Kwa hivyo lakini pia hivi inaweza kusaidia pia kwa haraka kuanza kubadilisha position ya mkono. Kwa mfano hapa sasa nataka nibandue labda kitu hichi hapa, nataka nibandue. Kwa hiyo mimi kubandua hichi huku nimeshika gani hivi, nilipoishika inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inakusaidia wewe kufanya haraka haraka kubadilisha position kama hivi. Sasa kwa nimeshika hivi mkono nabadilisha, nafanya tu hivi. Umeona? Nafanya tu hivi, naendelea kubadilisha, kutoa kitu changu ambacho nataka nikibandue, labda nabadilisha mkono. Lakini pia inakuwa ni rahisi kurudisha mkono. Umeona, nabadilisha hivi. Kwa hiyo nataka, yani inakusaidia vitu kama hivyo, hapo kushika hivi inakusaidia wewe kuweza kuweka gani yako position yoyote ile unayoitaka wewe ili uwe faster kwenye kutoa. Unaweza kuwa unachoma labda hapa, unachoma kama hapo hivyo, unachoma, lakini sasa ukataka ubandue kitu. Unataka ubandue kitu, ukabadilisha position, ukabandua kitu unachotaka kukitaka wewe. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia kitu cha pili ni namna kuishika soda waya. Soda waya pia ni kitu cha muhimu sana namna kuishika ili uweze kuwa haraka haraka sana. Soda waya unaishikia vidole hivi viwili, kidole gumba na hichi kidole hivi. Kwa hiyo unaishika soda waya yako hivi. Hivi nadhani ushaona. Sasa ukishashika soda waya yako, ukishashika hivi vidole viwili hivi, inakusaidia haraka haraka kuchoma soda waya. Tofauti ukishika kwa mikono mingine mingi, vidole vingine itakuwa ni ngumu kuchoma soda waya. Kwa hiyo unapeleka pale unapotaka wewe, unapeleka tu, unainua, unapeleka, unainua, unapeleka. Kwa hiyo nadhani unaona mimi venyewe ninakuwa chap kwa sababu soda waya yangu nimeishika vizuri. Kwa hiyo naweza kachoma sehemu kubwa kubwa kwa muda mfupi kwa sababu soda waya nimeshika vizuri, lakini pia na gani nimeishika vizuri. Lakini pia hii kushika hivi soda waya kwa vidole hivi viwili inakusaidia vidole hivi vingine hivi vya katikati viweze kufanya kazi nyingine. Kwa mfano nataka sasa ni soda waya nimeshika hivi, lakini nataka nichome kitu chingine. Kwa hiyo shangaa nataka nichome hii waya, nataka niweke soda waya. Kwa hiyo naiandaa waya yangu hivi hivi na natoa huku mbele. Kwa hiyo napata hivi waya vya ndani vile hivi hapa mbele. Kwa sasa nichome soda waya hii hapa, hivi hivi nichome soda waya. Kwa hiyo hivi vidole viwili ndio vinafanya kazi hiyo ya kushika. Alafu hivi vidole vya katikati hivi ambavyo nimevisema ndio vinakuja kushika soda waya kama hivi. Kwa hiyo hivi ndio namna nzuri ya kushika soda waya, ambapo unaweza kaipa kazi nyingine vidole vya katikati viweze kufanya kazi nyingine. Unaweza kufanya hivi ukachoma hapo, lakini pia unaweza kufanya uwe faster ukachoma waya nyingi kwa wakati mmoja kwa sababu umeshika vizuri soda waya yako vizuri. Lakini pia sio hii tu, unaweza kushika kitu kingine, labda unataka uchome hichi hapa, ukafanya hivi haraka haraka hivi hivi vidole vya katikati umevipa kazi nyingine. Kwa hiyo ukaanza kufanya, ukachoma, ukaendelea kuchoma kama unataka uchome humu, ukachoma haraka haraka sehemu zote, kwa sababu hii hapa vidole vingine tayari vina kazi nyingine ya kufanya. Lakini pia unaweza kufanya hivi, umeona, ukafanya hivi.
Kwa hiyo ukiweka hivi video solder waya kwa unakuwa tayari ndio umeshaweza kufanya. Lakini pia unataka kuchomoa kitu unashika hivi. Shika hivi unachomoa kitu chako. Kwa hiyo hii ndio kazi ya kushika vizuri gani na solder waya hivyo. Kwa hiyo mimi naishia hapo leo.